Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Disemba 14 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti kunako siku hii ya leo. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwananchi, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Majira, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, gazeti la Habari Leo, gazeti la Sport Extra, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huo leo kwa kuweza kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, ukikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Abdalla Benchika, na kuna mchezaji ambaye ni mchezaji kutoka kule nchini Chadi ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inaandika Benchika hatania mvuta Mido Mchadi, asisitiza aje haraka, Kanuti atibua mambo, akomalia Kibu pamoja na Baleke mazoezini. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pacome anabalaa, Pacome anabalaa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Jumamosi Yanga dhidi ya Mtibwa majira saa 12:30 jioni katika dimba la Chamazi ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa, huku rekodi za mbeba Yanga Sport Club ruksa kumsajili Sowa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesho Ijumaa Simba kuweza kukipiga dhidi ya Kagera Sugar majira ya saa 10 kamili za jioni katika dimba la Uhuru. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Queens itastahili kubeba Simba Queens ilistahili kuweza kubeba kumekucha Azam Sports Federation katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC sasa inataka ndoo. Mechi ijayo Azam dhidi ya Alliance Disemba 17, 2023 katika michuano ya kombe la Azam Sports Federation. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Maniu Liver zaingia vitani, ukurasa 15 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Europa League leo hii ya Alhamisi kuweza kupiga Union St George kuweza kupiga dhidi ya Liverpool majira saa 2 kamili za usiku, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo Mchadi ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Simba Sport Club. Yupo mchezaji mwingine anaweza kuhusishwa kuweza kujiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika Mfalme Shangwe kuibeba Simba Sport Club, Mfalme Shangwe kuibeba Simba Sport Club, huku Bonito Mutale wanukia Yanga Sport Club ya nasa rasmi Shekani wa JKU watamba usajili wao utatikisa katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. JKT Tanzania ya kamili kuweza kuivaa Kurugenzi FA, huku Benzema Kante wabeba Al Athletic Club bingwa na Mgunda tamba kurejesha heshima Simba Queens katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ten Hag sasa macho yote EPL katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji ambaye alishawahi kudumu ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, na habari hii inaandika FIFA yaifutia Yanga adhabu ya kutosajili baada ya kuweza kumalizana na Brigirma, huku Yanga Sport Club ya kabili Con Striker Msauzi, usajili wao dirisha dogo ni baraka. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yajiandaa vyema kuweza kutupa tena karata katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kutoka gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Imani Kajula ambaye ni CEO wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika Simba hatuna mashaka na kocha, safari ya robo fainali mwendo mdundo. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Yanga ya malizana na Gael Bigirimana yafunguliwa na FIFA, huku Chidi Benz amlilia director Nisha. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mikononi mwangu naliangazia gazeti la Spoti Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Spoti Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji ambaye anahusishwa kuweza kujiunga na Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika njia nyeupe FIFA ya bariki usajili wa Yanga, Gamondi ataja kutoka kuingia, ataja watu wa kutoka pamoja na kuingia. Kocha wa Azam ajivunia kikosi chake. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zimamoto FC yang'ara tuzo za mwezi Zanzibar, huko Namungo FC yatimua kocha Kitambi na nyota 13 Maniu kuikosa Liverpool. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha wa Azam ajivunia kikosi chake. Kocha wa Azam ajivunia kikosi chake. Na nikileka kando gazeti la Spoti Tanzania Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika uwanja wa mazoezi, huku kuna habari picha ikimuonesha Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inaandika Simba Sport Club yazindua mfalme shangwe. Simba Sport Club yazindua mfalme shangwe, mashabiki kazi kwao. Kagera Sugar Wydad wajiandae. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi akili zote Medeama na Belouizdad. Gamondi akili zote kwa Medeama na Belouizdad. Katika ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha au ikiwaonesha wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa wakiendelea kuweza kujifua, na habari hii inaandika Yanga kushusha vyuma dirisha dogo, Yanga kushusha vyuma dirisha dogo, huku Mgunda achekelea ubingwa Simba Queens na Azam yang'ara Mtibwa Shujaa huu ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba yaja na mfalme shangwe, huku Mwana FA amlilia mwanamuziki Zahara. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha au ikiwaonesha baadhi ya mambo ambayo yanaendelea huko Hanang, na habari hii inaandika ulipuaji kanisa Katoliki Arusha, ulipuaji wa kanisa Katoliki Arusha, hukumu ya kunyongwa. Mahakama ya amuru watu 6 wanyongwe hadi kufa kwa kuweza kulipua kanisa kuu. Watatu jaji Nkwabi awachambua tukio, achia watu ndugu, aeleza hatua zaidi za kuweza kuchukuliwa. Katika ukurasa 6, ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wenye magonjwa sugu kisukari kupata uweni, wenye magonjwa sugu ya kisukari kuweza kupata uweni, huku awajibika siku 18 ngumu kwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi nchini. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Matumizi ya treni ya SGR safari za Dar Morogoro, huku mvua yapaisha bei ya sukari Kilimanjaro. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Laini za simu zilivyowaponza watuhumiwa, huku wawili wafa ajali ya 37 majeruhi. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kuna habari picha hapa ikionyesha ajali ambayo imeweza kutokea kule mkoani Mwanza, na habari hii inaandika Habari hii inaandika CWT ndani kwa umana, maadhimisho yaahirishwa, Ndalichako ataka rais asihusishwe. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia Papa Francis ataka akifa azikwe Vatican. Papa Francis ataka akifa azikwe Vatican, huku Bonito Mangolo wa karibia Yanga Sport Club na wanaume waongoza vifo ajali barabarani. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe linaandika Muhimbili yazindua mtambo wa matibabu ya magandamizo hewa ya oksijeni, huku ukurasa wa 4 linaandika koti ya amuru bosi wa Tuiko kuwasilisha hoja za rufaa yake. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. James tena dimbani Februari. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapo ikionyesha gari likiwa liweza kudondoka na ajali ambayo imeweza kutokea kule Mwanza mkoani. Na habari hii inaandika basi lenye usajili wa namba T 608 DMP mali ya kampuni ya Batiko lilikuwa likitokea Mwansubuya wilayani Bariadi mkoani Simiyu kwenda Mwanza, alikiwa limetumbukia katika mto Simiyu na kuweza kusababisha kifo cha mtu mmoja na kuweza kujeruhi wengine 25 hapo jana. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii mikononi mwangu na liangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga Sport kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha au ikionyesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mbali namuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kiongozi wa huko Uarabuni. Na habari hii inaandika maafa Hanang Machinga wainanga mkono serikali. Maafa Hanang Machinga wayunga mkono serikali, wakusanya jumla ya shilingi milioni 6.27 baada ya kuchangia shilingi 2,000 kwa kila mmoja. Mwenyekiti Mnamto awashukuru wa machinga kwa kuweza kuwa na moyo wa dhati kujitolea katika maafa hayo. Wanatarajia leo kukabidhi vifaa mbalimbali vya wanafunzi zikiwemo sare za shule pamoja na madaftari. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Kairuki aipa kibarua TTB kutangaza utalii, huku Majaliwa awaalika wenzake wawekezaji. Majaliwa awaalika wawekezaji Saudi sekta ya uvuvi. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Samia ni mfano wa kuigwa Afrika. Naibu katibu mkuu wa CCM Amringi Macha asema amefanikiwa kuweza kukabili mtazamo wa jamii juu ya wanawake. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kinana aonya kusema watendaji wa serikali hadharani. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa huko Saudi Arabia, na habari hii inaandika Majaliwa afungulia milango ya uwekezaji Saudia. Majaliwa afungulia milango ya uwekezaji Saudia, aleta ateta na balozi wa Saudi Arabia nchini awajadili sekta ya kilimo, uvuvi na uwekezaji, huku wawekeze wazi fursa hiyo kugusa Tanzania bara na Zanzibar. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Amning amchana Rais Dr. Samia ni mfano mzuri wa kuigwa Afrika. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. LATRA yaweka hadharani nauli mpya mabasi na daladala, huku dawati ya jinsia la watoto la watakiwa kuweza kupanua wigo wa ushirikiano na wadau. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni baadhi ya watendaji, lakini pia kuna habari picha ikimuonesha Ndalichako, na habari hii inaandika Ndalichako Samia si sababu ya kuahirishwa maadhimisho ya chama cha walimu Tanzania. Ndalichako afunguka, Samia si sababu ya kuweza kuahirishwa kwa maadhimisho ya chama cha walimu Tanzania. Huku habari nyingine naandika Muhimbili yaweka historia East African Community kuweza kutibu kwa hewa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Majaliwa akaribisha Saudia iwekeze bahari kuu. Huku habari nyingine inaandika Zanzibar yajiimarisha viwanda vya biashara na waathirika zaidi kupungua kambini maafa ya Hanang. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. TAMISEMI ya bana madedi ujenzi wa madarasa, huku TPA yaongeza shehena bandari kuu tatu. Na habari nyingine naandika Kinana kemea watendaji kushambuliwa jukwani. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na polisi kujipanga kudhibiti ajali basi litakalotumbukia mtoni. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Kassim Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika CIT yadhihirisha uongozi wa Samia ni kwa kuendelea kuweka mazingira mazuri kwa wawekezaji pamoja na wafanyabiashara nchini, yaeleza inavyonufaika na JNHPP. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia habari nyingine naandika wabunge 19 wa Chadema kusukwa kunyolewa leo hii, huku waziri mkuu Kassim Majaliwa akikabidhi zawadi ya picha balozi wa Saudi Arabia nchini Yahya Ahmed Alkeshi baada ya mazungumzo ofisini kwake ya waziri mkuu Mlimwa jijini Dodoma jana. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri mkuu balozi Saudi Arabia wateta, na habari hii ipo katika ukurasa 7. Migogoro ya wanyamapori binadamu yapata tiba, huku Kinana zindua ofisi mpya ya CCM Bukombe, na aliyefuata maombi kanisani la Mwamposa fariki. Aliyefuata maombi kanisa la Mwamposa afariki dunia. Katika ukurasa 2 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Israel mashambulizi yatasitishwa tutakapo itokomeza Hamsa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kuanzishwa kwa TIOS kweli kielelezo cha dhamira ya Rais Samia katika kukata kodi za dhuluma. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti hili linaandika mambo fresh katika utekelezaji wa uchumi pamoja na mambo mengine. Na nikileka kando gazeti hilo la Majira, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari hii inaandika Mchengerwa awashukia madedi na madisi. Mchengerwa awashukia madedi na madisi. Awataka wahakikishe miradi ya afya elimu inayopata fedha kukamilika ifikapo Disemba 31 mwaka 2023. Akabidhi kiongozi ambaye hatakamilisha atachukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na kuweza kuondolewa kwenye nafasi hiyo. Katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri mkuu awaalika wawekezaji sekta ya uvuvi na bandari katika Zanzibar na bara. Huku habari nyingine naandika Kinana Bukombe imetekeleza ilani ya CCM kwa vitendo. IGP Wambura awataka watendaji wa dawati kukutana na wigo wa mashirika na kuweza kupata ushirikiano kutoka kwa wadau wengine. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hilo la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Samia amwaga bilioni 7 Samia amwaga bilioni 754 Kilimanjaro ni katika utekelezaji miradi ya kimaendeleo. Huku habari nyingine ikaandika bilioni 1.6 zanufaisha maji Ruangwa, huku apewa 5 kwa mazingira mazuri ya biashara. Madaktari wa mionzi wanolewa. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais wa zamani ashukizwa Kwa jaribio la mapinduzi, huku UN mapigano na Gaza yasitishwa kwa mara moja. UN wasema mapigano ya Gaza yasitishwa kwa mara moja. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema unaoendelea. Asante na kwa.
Bell icon.